Mimi ndugu yangu, rafiki yoyote yule ambaye anaingia kwenye ndoa, mimi I will be there to support him or her, kama ambavyo nimekuja kumsupport Haji.
Maana zile ambazo huwa watu wanaona mitandaoni unaandika hivi, kama unamsema naye anakuja tena anajibu pale kama anakupiga dongo, huwa ni matani, lakini wewe na Haji siku zote mko sawa.
Kuna platforms tatu ambazo bahati mbaya sana watu wanazichanganya. Sisi, mimi na nyie tunafanya kazi kwenye electronics na wengine wanafanya kazi kwenye media na wengine wako kwenye print, wako on ground etc, si ndio? Kuna maisha ya Oscar akiwa on radio, on TV, kwa sababu kule kuna audience yake na target zake. Kuna maisha ya Oscar akiwa kwenye social media, kwenye digital platforms, kwa sababu zile zina watu wake, zina mambo yake, zina target zake. Halafu kuna maisha ya huko ni ground. Unajua ukienda Instagram size unaweza kukuta kuna marais wako kule. Yaani Instagram mpaka kuna jeshi. Kuna watu wanaandaa katiba mpya kule. Kuna maandamano yanafanyika kule. Kuna tuzo zinatolewa kwa sababu kule kuna viongozi wao. Ile ni nchi inajiendesha kule. So ukija huko ni ground nako pia kuna nchi, kuna vitu vingine. Kwa hiyo kuna Oscar Oscar na Haji Manara wa on digital platforms na on ground. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kinachofanyika kule kwenye digital platforms sio utani, ni serious kwenye context ya kule, na kinachofanyika hapa ni serious kwenye context ya hapa.
Oscar Oscar wa mtandaoni huwa wanamnoti kama muuni. Sasa najiuliza akiwa nyumbani kwake kwenye familia huwa mke wake anamchukuliaje na familia kwa ujumla? Kwa sababu Oscar Oscar wa mtandaoni hata mimi kuna muda anasema huyo Oscar ni muuni. Sasa kule familia huwa inakuwaje?
Kwa bahati mbaya nyingine, mimi niko kwenye ndoa kwa miaka mingi sana, umeelewa? Haujawahi kuona hata siku moja nimemposti huyo mama mzungu, si ndio? Ni kwa sababu mbili. Niko kwenye ndoa, lakini mimi siamini kama maisha ni ndoa, unanielewa? Kwa hiyo tabia zangu za nyumbani kwa namna yoyote ile haziwezi kufanana na tabia za kwenye social media, kwa sababu social media jamani, na rais wake kule, kuna waziri mkuu. Ukija huku kuna sheria zake, kuna waziri mkuu ambaye yuko huku. Kwa hiyo nyumbani inabaki kuwa nyumbani, nje inabaki kuwa mtaani. Kwa hiyo nadhani tukitaka hizi tabia sasa za Oscar nyumbani, siku moja ndugu zangu niwaalike, twende tukamwone mama mzungu nyumbani, alafu tumalize hili jambo, si ndio?
Okay, Oscar Oscar natamani sana kujua kwa sababu natamani kujua kuhusiana na Dula kama vile ni mwanao, kwa sababu kuna siku nimeona umeandika Kadongo afu Dula msanii.
Nani? Dula Makabila.
Wasanii huwa ni washikaji zako sana najua. Tuje kwa Dula. Kuna siku uliandika Kadongo, yani hiyo siku naye alikuwa ameposti mbwa na gari. Wewe ukaandika kama Kadongo, watu wote mtandaoni wakachukulia umempiga yeye. Alafu ile siku ndo siku kabisa Manara naye ametangaza kuwa karibu na Zailisa. Labda pengine huwa mnawasiliana na Dula. Nataka tu kujua hilo kama wewe unakuwa na mawasiliano na Dula.
Mimi na Dula tunafahamiana. Sawa? Kuna watu kwenye maisha ambao unafahamiana nao, kuna watu ni rafiki zako, kuna watu ni ndugu zako. Mimi Dula tunafahamiana naye, lakini sio rafiki yangu, sio ndugu yangu, hatukutani yani kwenye kitu chochote. Hatuna utani, hatuna ukweli, hatuna kitu chochote. Sometimes inaweza ikatokea ukafanya kitu na inaweza ikasound labda umemsema mtu au umefanya kitu chochote, lakini isilete maana hiyo hata kidogo. And by the way, hata huo urafiki wa mimi na wasanii ni kwa namba ndogo sana. Yaani sidhani hata kama nafikisha wasanii watano ambao ni rafiki zangu. Unaona, yani it's not true. Kwa hiyo kama iliwahi kutokea, again, kama iliwahi kutokea kuna kitu nimewahi kufanya kwenye mtandao wa kijamii ambacho tafsiri yake ilikuwa ni kumsema Dula. Asa naomba nisamee yeye na watu wote ambao walikwazika. Haijawahi kutokea. Tangu Haji amekuwa na Zailisa, sio? Umewahi kunisikia nimesifia au nimetania kitu chochote? Umewahi kuniona kwenye posti hata yoyote nimewahi kuweka hata comment yangu?
Mimi naweza kumtania Haji, lakini siwezi kumtania Zailisa kwa sababu yule ni mpenzi wa Haji ambaye anakwenda kumuengage and who knows, possibly ataenda kuwa mke wake. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi, yani siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na Dula, connection ya Zailisa. Mimi Haji ndio rafiki yangu. Haji naweza kumsema kitu chochote, sio watu wawili. Sijawahi hata kucomment kwenye post yoyote ya Dula, ya Zailisa au ya Haji ambayo ina attachment ya Zailisa. Sijawahi. Akiona nitamwandikia hongera kaka.
Okay, watu ambao mmekuwa kwenye kipindi kimoja na wao mnapishana kidogo kimawazo, tena mnakuwa mnakubaliana baadhi ya vitu. Lakini kwa wiki hii kumekuwa na tofauti kwa Baba Levo kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mambo yake binafsi ya personal. Wewe nataka tuweke kwa kile ambacho unavyomjua Baba Levo, nini ambacho unaweza kuzungumzia kwa kumwambia mtu ambaye hamjui Baba Levo ni mtu wa aina gani, kwa jinsi ambavyo wafanya naye kazi na mtu wa karibu ambaye amekuwa kutana katika kimawazo na mtu mnapishana?
Hapo Oscar pia jana pia Mwijaku katika exclusive pale katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Ilala alitoa malalamiko kwamba alikutafuta kwenye simu na akakulaumu sana juu ya issue kama alitoa kuzungumza mwandishi mwenzangu. Hii pia nao unawekaje pia?
Yote kwa pamoja sasa. Mimi naheshimu sana urafiki, naheshimu sana undugu, naheshimu sana ndoa za watu, naheshimu sana familia. Kama Baba Levo asingekuwa mtangazaji mwenzangu wa Wasafi, jana mimi nisingezungumza habari yake. Katika maisha yenu ya kunifahamu, mmeshawahi kunisikia nazungumzia habari za ndoa ya mtu? So kimsingi aliyezungumza issue ya ndoa alikuwa ni mwanandoa. Na mimi nimeshawaambia, mimi siamini sana katika ndoa, mimi naamini kwenye mahusiano. Kwa hiyo akijitokeza mtu anataka kuzungumza ndoa ya kwake, mimi I respect that. Nikitoka hapa nje nazungumzia, unajua ile ndoa nilionaje, mimi nililaumiwa kama mtangazaji ambao ndio kazi yangu, which is okay, naweza kubeba hizo lawama. Lakini mimi siwezi kulaumiwa kwa sababu ya ndoa. Mimi sio mwanandoa, mimi sio muoaji. Si nimewaambia hapa kama mimi nina ndoa na ina miaka mingi. Kwa na mimi nina shughuli yangu huko yani. Siku nikitaka mimi kwenda kwenye kipindi na mimi nikai address kuna vitu nimekwazika, hiyo naweza kuisema kwa sababu ni ndoa yangu. Kwa hiyo naheshimu mtu yoyote ambaye anaweza akawa amenilaumu kwa sababu ya ndoa ya watu wengine, lakini kwangu it sounds like very unfair kwa sababu mwenye ndoa alikuwa tayari na alikuwepo kuielezea ndoa yake. Jamani, sisi watu wazima, ndoa hawaoi watoto. So mwenye ndoa akitaka kuizungumza ndoa yake, who am I? Ningekuja mimi kwa sababu ni rafiki yangu, nafahamu familia, labda amenishirikisha, nikafika nikaulizwa kuhusiana na ndoa, nikazungumza. Mimi ningebeba hizo lawama na ningekuwa tayari kumwomba msamaha. Mwenye ndoa alitaka kuzungumza ndoa yake. Sasa why uje kunichukua mimi na mwenye ndoa yupo na alizungumza ndoa yake? Pale tulipokuwa tunafanya kipindi tulikuwa wote watangazaji, kumbuka wote tunalipwa pale, tuko kazini kufanya kazi. So mwenye ndoa kaja kataka kuzungumza ndoa yake, mimi ni nani yani? Mimi ni mtangazaji tu. Mmenielewa ndugu zangu? Asante sana.
Shukrani brother.